Ndio wanazaa. Kazi ya kuzaa ni ya panya, si ya Mungu. Kazi ya kuzaa ni ya mende, si ya Mungu. Mungu.
Tukisema oh, Yesu ni mwana wa Mungu, mbingu zitaanguka. Haziwezi anguka. Kitu ile inafanyika ni mbingu zinafunuka. Kwa nini hii kitabu ilikuja kupinga? Hii mwili ya pilau, hii mwili ya mchele haiwezi ikatambua kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini nani? 1:35, twende mwalimu wangu.
Luka 1:35.
Inasema nini mwalimu wangu? Haya, sikilizeni hii habari sasa. Hii habari inatoka katika mbinguni na inaletwa na malaika, na inapoletwa na malaika, malaika hawezi danganya. Kwa hivyo sikilizeni habari ya malaika ambaye analeta habari. Twende mwalimu.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia, yaani Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
Ngoja kwanza, nyinyi mnasema Roho Mtakatifu ni malaika Jibril, lakini uongo kabisa. Tutawafundisha leo. Yaani malaika mtakatifu anakuja anasema Roho Mtakatifu atakuja juu yako, twende
Roho Mtakatifu atakuachilia juu yako na nguvu zake aliye juu
na mwalimu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu,
zitakufunika kama kivuli.
yaani zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
Kwa sababu hiyo hali hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, yaani mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Acha niwaambie kwanza, haya ni maandiko ambayo yalikuja kabla Mtume Muhammad hajafika huku duniani, hata huku inajulikana kama atakuja huku duniani. Kwa hivyo malaika analeta ujumbe kuwa huyu mwana atazaliwa na ataitwa mwana wa Mungu. Ni akina nani watamuita? Mwalimu wangu 16:16 kitabu ni cha Mathayo.
Na mwalimu,
Twende
Mathayo 16:16 inasema mwalimu,
twende mwalimu wangu, waje isome ili hao watu waamini kuwa malaika alileta ujumbe, ataitwa, ni akina nani watamuita? Twende, inasema hivi mwalimu.
inasema 16:16 Mathayo Mtakatifu.
Na mwalimu wangu,
Simon Petro akajibu akasema,
yaani Simon Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo
yaani wewe ndio Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nini anasema hivyo? Twende mwalimu, tuendelea na andiko.
Inaendelea na kusema, Yesu akajibu akamwambia,
Naam. Yaani Yesu mwenyewe anajibu anasema hivi,
heri wewe Simon Bar-yona,
yaani heri wewe Simon,
kwa kuwa mwili na damu,
yaani kwa kuwa mwili na damu. Wacha nikwambie kitu cha kwanza, hii mwili ya pilau, hii mwili ya mchele haiwezi ikatambua kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, lakini nani anatambua? Tuendelee mwalimu.
kwa kuwa damu na mwili havikukufunulia hili,
Kwa kuwa damu na mwili haviwezi zikakufunulia,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo yule ambaye anayefunua kuwa Yesu ni mwana wa Mungu ni Baba aliye mbinguni. Nani anayefunua? Ni Baba aliye mbinguni. Mwalimu wangu upo?
Na mwalimu,
Yaani leo mada ni tamu sana, tunaangalia Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Kitabu ni cha Yohana 9:35. Twende mwalimu wangu.
9:35 Yohana
Inasema hii mwalimu wangu, kwa haraka, kwa sababu niko na dakika kidogo sana mwalimu wangu, twende.
inasema mwalimu, 9:35
Naam. 9:35 inasema hivi mwalimu wangu.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa,
Haya, sikieni hii sasa. Yesu alisikia wamemtoa nje,
naye alipomwona alisema,
naye alipomwona alisema,
wewe mwamini mwana wa Mungu?
wewe unamwamini mwana wa Mungu? Yaani kitu ya kwanza, Yesu mwenyewe anatambua kuna mwana wa Mungu. Huyo mwana wa Mungu ni nani? Tuendelee andiko mwalimu.
Naye akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia hivi, umemwona naye unayesema naye ndiye. Yaani Yesu alikuwa anasema na nani? Na kipofu ambaye alikuwa ameshafunguliwa macho. Na yeye anauliza, niamini mwana wa Mungu? Na yeye Yesu akamjibu akamwambia ni mimi. Yaani anaongea na mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa nini anaongea na yeye? Mwalimu wangu upo?
Na mwalimu,
Yaani kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza, mwalimu wangu. Waraka wa kwanza wa Yohana, mwalimu wangu.
Yohana wa kwanza
Naam mwalimu wangu. Yaani 5 5, mwalimu wangu, mstari wa 10, tuanze hapo ili tuelimishe kuwa Yesu ni mwana wa Mungu na hakuna mtu yeyote anaweza kupinga kuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
sura ya ngapi mwalimu?
Twende mwalimu wangu.
Na mwalimu, Yohana 5:10 wa kwanza
Naam mwalimu wangu, twende.
inasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu
Inasemaje? Yaani hii ni tamu sana. Yeye anayemwamini mwana wa Mungu anao huo ushuhuda.
anao huo ushuhuda
Nyinyi Waislamu kama mmwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, hamna ushuhuda. Twende.
ndani yake.
Naam mwalimu wangu.
Asiyemwamini Mungu
Asiyemwamini Mungu,
amemfanya kuwa mwongo,
yaani kitu cha kwanza umemfanya Mungu kuwa mwongo, yaani anadanganya, yaani unafanya Mungu awe mdanganyifu. Twende.
kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Kwa kuwa na mwalimu kabisa, yaani kwa sababu haujaamini ushuhuda ambaye Yesu, yaani Mungu amefanya nini? Amemshuhudia mwanawe. Mstari wa 20 unasema nini mwalimu wangu?
20
Hapo hapo mwalimu wangu, twende.
inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Inasema nini? Yaani nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu ameshakuja.
naye ametupa akili
Kitu cha kwanza, mwana wa Mungu ameshakuja na ametupa akili.
kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
Kwanza tumjue yeye aliye ukweli,
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
naye nasi tumo ndani yake aliye ukweli. Kwa nini tunasema Yesu ni mwana wa Mungu? Mwalimu wangu upo.
Ndipo mwalimu
Kitabu ni cha Yohana 17 mstari wa kwanza, twende mwalimu wangu.
17:1 Yohana
Naam mwalimu wangu, twende. Inasema nini mwalimu wangu?
inasema hivi mwalimu, 17 mstari ni wa kwanza.
Naam. Naam mwalimu wangu.
Maneno haya aliyosema Yesu,
Sikieni, hii ni tamu sana. Maneno haya alisema Yesu.
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Akainua macho yake kuelekea mbinguni, anasema nini?
akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Ngoja kwanza, anasema Baba. Kwa nini anamwita Baba? Twende mwalimu.
mtukuze mwanao,
Yaani mtukuze mwanao
ili mwana wako naye akutukuze wewe,
ili mwana wako na yeye apate kutukuza. Twende.
kama vile ulivyompa mamlaka
Kama vile ulipompa mwanao mamlaka
juu ya wote
juu ya wote wenye nini?
wenye mwili.
Kitu cha kwanza tunapaswa kujua kwa nini tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, na tunaposema hivyo hatuwezi kuwa na shaka. Mwalimu wangu upo.
Nao mwalimu
Kitabu ni cha Mathayo 3:16. Twende mwalimu wangu.
3:16 Mathayo inasema mwalimu
Inasema nini? Naam, twende mwalimu wangu.
3:16 Mathayo,
Inasema hivi mwalimu.
nimefika mwalimu, inasema
Mathayo 3:16 inasema aje mwalimu?
3:16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naam. Naye Yesu alipokuja kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
mara akapanda kutoka majini.
na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Naam, twende. Twende mwalimu wangu. Kabisa.
Na tazama,
Natazama, sikieni hii sasa.
sauti kutoka mbinguni
Yaani sauti kutoka juu mbinguni inasema nini?
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Ukuje uvute hiyo. Mnasema eti tukisema oh, Yesu ni mwana wa Mungu, mbingu zitaanguka. Haziwezi anguka. Kitu ile inafanyika ni mbingu zinafunuka. Kwa nini hii kitabu ilikuja kupinga? Yaani hii maandiko matakatifu ya Biblia, mwalimu wangu uchukue hiyo kitabu yao.
Na mwalimu
Yaani sura ya Majini 72 anza mstari wa kwanza, tuone mwalimu wangu.
72:1 Korani,
Naam mwalimu wangu, twende. Kwa nini walipinga? Twende.
kitabu kinaoja tu kinasema kisichokuwa na mwenzake, kinasema 72:1
Naam, twende mwalimu. Twende mwalimu wangu. Naam mwalimu. Naam, twende mwalimu wangu.
inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa,
Inasemaje? Sema. Yaani sikia kwanza. Yaani hii ni habari inakuja. Na inakuja Yesu akiwa amesha, yaani manabii wameshamuita mwana wa Mungu, Mungu amesha sema kabisa huyu ni mwanangu. Yesu ameshasema, malaika wameshasema, lakini hii kitabu inakuja baada ya Yesu. Inasema nini? Twende mwalimu.
imefunuliwa kwangu ya kuwa
Yaani hao ni mashetani yanafunuliwa kwanza. Twende mwalimu, twende.
kundi moja la majini,
Yaani kundi moja ya majini yanashindwa katika jina la Yesu. Twende mwalimu.
kundi moja la majini lilisikia Korani likasema,
Inafanya nini? Yaani kwanza, kitu ya kwanza, kundi moja la majini linasikia Qur'ani. Kwanza, kitu ya kwanza, majini wanasikia maneno ya Mungu. Hiyo itaingiana kweli. Tuendelee mwalimu.
hakika tumesikia Korani ya ajabu
Hakika tumejua. Naam, tuendelee.
Inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote na tena na Mola wetu.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Na kwa hakika, naam. Unasikia sasa? Yaani si lazima Mungu akuwe na mke. Msikuwe na hiyo akili, hapana. Si lazima Mungu akuwe na mke, hapana. Mungu anaweza kuwa na mwana bila mke. Hiyo pointi ingie. Kwa nini wa mashetani walikuwa wanakataa?
Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza naomba mwenye gari KCW 646V tafadhali tutolee gari tuegeshe kando, manake umetuzibia uwanja kabisa, mahali uliposimamisha ni pabaya zaidi. Tunaomba kama uko karibu na tusikiliza, tafadhali rudishe nyuma kidogo, ili kwamba uwanja kae vizuri, tutangaze maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, sasa tunarudi upande wa pili. Wewe Isaac, hii umetoa? Una hakika? Unajua hata sitaki sauti yangu hapa. Umezima. Jirekodi wewe, sitaki sauti yangu hapa. Haina maana ukiweka sauti yangu. Ukiweka mkutano wako weka, mimi sina tatizo, lakini hapa tafadhali unanipatia haki yangu. Manake simu ya kwako, lakini ujue haki ya mwenzako uilinde. Haya, mimi naanza, mimi mwenyewe ndo naingia. Kwanza walikuja hapo naanza kutuombea, unaomba oh sijui nini, na huko amefunga macho. Yaani unaomba ukifunga macho. Wakati Yesu wakati anapoomba anafungua macho akielekea mbinguni. Kwanza wanampinga Yesu moja kwa moja. Kwa nini wanafunga macho? 16:30 Methali. Kwanza tunaanzia hapo ndipo tunawatengeneze, alafu ndo niingie huko kwa watoto wa Mungu. Juzi mnakuja kutuambia hapa Yesu Mungu. Leo umesahau Yesu ni mtoto wa Mungu. Sababu gani? Sababu ni imani ya watu ambao hawajiamini, imani ya watu ambao hawajijui. Twende.
16:30 Methali, afumbaye macho kusudi lake ni kuwaza iliyopotoka.
Ndio. Afumbaye macho subiri. Kwa hiyo ukiona mtu anafunga macho ati tuombe, ujue anawaza mambo mabaya. Ndio unaona wakati alipokuja hapa alikuwa anawaza kama Mungu ako na mtoto. Hiyo ni mawazo mbovu. Qur'ani inasemaje mawazo kama haya? Qur'ani 19:88. Ukiona mtu anafunga macho ati anaomba, ujue kusudi yake na mawazo yake ni chafu na ni mbaya. 19:88. Ndio unaona alipomaliza anaanza kuongea ati Mungu ana mtoto. Twende Qur'ani inasemaje?
19:88.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema amejifanyia mtoto.
Makafiri husema ana nani? Unaona, kwa hiyo ukisikia mtu anasema Mungu ako na mtoto, huyo kafiri, wala haipingiki. Na ni kitu ambao makafiri tangu zamani wana. Alafu mwalimu naangalia time. Leo ni mwache miangu nyumbani, unaona? Kwa hiyo ni imani, ukiona mtu anasema Mungu ana mtoto, jua kafiri moja kwa moja. Haya, twende mwalimu.
Naendelea kusema hivi, bila shaka nimeleta jambo lichukulizalo
Ndio. Ndio. Unaona, mnaambiwa kwamba mmeleta jambo linalochukiza. Kwa nini?
kabisa. Kwa kusema hivyo, zinakaribia mbingu kupatuka
Ndio. Unaona, zinakaribia mbingu kutatuka.
kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikikatika vipande vipande, kwa kule kudai Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na mtoto.
Kwa hiyo tamko. Kwa nini? Ehe. Ndio. Ana nani? Unaona, ile ukisema kwamba Mungu ana mtoto, wewe una mawazo chafu, kwa sababu ili kwamba upate mtoto unafanya kitendo gani? Sasa useme leo Mungu ana mtoto, unamaanisha anafanya kitendo gani? Kwa hiyo inakuwa ni mawazo chafu. Tunaona wakati anafunga macho ukija hapa hakuwa na uzuri, ilikuwa mambo chafu ya kumzulia Mwenyezi Mungu. Hiyo imani jiepushe nayo. Alafu anakuja kutomea 1:35 Luka, ati inasema kwamba huyo ataitwa mwana wa aliye juu. Hatuna tatizo. Malaika alisema kwamba Yesu akizaliwa aliambia Mariamu umuite jina lake Yesu, kisha akamwambia naye ataitwa mwana wa aliye juu. Hatukatai. Swali, watakaomuita nani? 3:11. Na tusomea sura Jini, alifanya vizuri. 3:11. Huyo ndiye alikuja Qur'an, alimuita watoto wa Mungu pamoja na wale wengine waliofuatia, tutaona ni nani. Twende.
3:11 Marko inasema hivi, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Na pepo wachafu. Ndio. Wakisemaje? Nani? Ni nani? Unaona, pepo wachafu maana majini. Majini walipoona Yesu ndio walikuwa wanamuita kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Sasa akatusomea vizuri kwamba Suratul Jini inasema Mwenyezi Mungu hakujifanyia mtoto wala mwana. Ni kweli.
Na pale ni mafundisho kubwa, tutakuja, hata sitaki kugusia sahi, kwa sababu waliokuwa na imani hiyo ni majini wabaya. Na ukisikia mtu ana mtoto amechukua imani ya majini, bi maana wewe Boni pamoja na unaotetea imani hii, imani yenu na majini moja, majini moto, na nyinyi wanakwenda ndio mtaenda huko. Wa pili kumwita Yesu mtoto wa Mungu nani? 4:2 Mathayo. Hao ndio wanamwitanga mtoto wa Mungu, sio Mungu. Twende.
4:2 Mathayo.
Ndio.
Akafunga 4:2 Mathayo inasema hivi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ndio. Sawa. Ndio.
Majaribu akamjia
Ndio, mjaribu yani Ibilisi akamjia. Twende.
akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Nini? Unaona, anaambia ikiwa ndiye mwana wa Mungu
amuru kwamba mawe haya yakuwe.
yawe nani? Unaona? Kwa hiyo mtu wa kwanza kabisa baada ya Yesu kubatizwa akatoka kwa maji akienda kuchukua, mtu wa kwanza katika hii dunia kumwita mtoto wa Mungu ni Ibilisi. Halafu akapatiwa na majini. Halafu watu watatu wa Kristo. Bi maana imani yenu inatoka pabaya, inatoka kwanza mwanzilishi Ibilisi, halafu akapatiwa na majini, halafu sasa nyinyi mnaendeleza. Kwa hiyo endelezeni. Ndio maana malaika alikuja akasema ataitwa mwana wa aliye juu, bi maana watu wabaya ndio watamuita, si Mungu kamuita, wala si Yesu kasema mimi ni mtoto wa Mungu. Hakuna imani kama hiyo. Akasoma 9:35 kwamba wewe wamwamini mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Isoma Biblia ile ya Kiafrika haijaandika wamwamini mwana wa Mungu, inasema wamwamini mwana wa mtu. Bi maana kwamba Biblia hii imebadilishwa, na ukisumbua mimi ninaye pale nitakutolea tu saizi evidence, wala sina shida. Wache kujifanya mjuaji, nitakutolea utanyamaza. Kwa hiyo afadhali unyamaze na mapema. Haya, kwa hiyo hapa imebadilishwa kwa kawaida ya Biblia kubadilishwa. Hakuna mahali Yesu alijiita mwana wa Mungu, na ukileta fujo nitaitoa, sina haraka mimi nakwepa tuoni. Haya, kisha akatusomea ati 5 ngapi 20, ati kila mwenye nini, mwenye akili, akasi ndio ametupa akili tuseme kwamba ni mwana wa Mungu.
Ndiyo mwalimu.
Hiyo ni barua, barua ambayo kwamba imeandikwa na nani? Imeandikwa na Yohana. Nenda 4:13 Matendo.
4:13 Matendo.
Nataka nimulie pale, nataka warudi tena hapo, alafu ndio nione vile leo nitawazima. Nina kusudi. 4:13 Matendo, nataka warudi hapo.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Unaona, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, kwanza Petro ametajwa, pili Yohana ametajwa. Yohana anasema kwamba ametupa akili tuwe wana wa Mungu. Yeye akasoma katika Mathayo 16:16 ambayo Petro anamwita pia mwana wa Mungu. Sasa andiko inasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, na kujuaje ni nani?
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu.
Ndio. Unaona, watu ambao hawana elimu, watu wajinga. Ukisikia mtu ana elimu, maana mtu mjinga. Ukisikia mtu anasema kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, jua huyu mjinga hana elimu. Na ndio Qur'ani ikaweka sawa 18:4 Qur'ani. Kuna mahali Mungu amesema Yesu mtoto wangu? Hakuna mahali Yesu anasema mimi mtoto wa Mungu. Wewe unatusomea Yohana 17:1 ati Yesu aliinua macho akasema Baba. Yesu hakuzungumza Kiswahili. Kwanza kwa taarifa yako, kuna lugha aliyotumia kwao ambayo lugha hiyo ilikosekana neno katika Kiswahili, ndio akatumia jina Baba. Wewe unakuja kutuambia alisema Baba, kwani alikuwa Mswahili? Angalia huyo. Twende.
Aya 18:4.
Ndio.
Na tunawaonya wale wanaosema
Ikiwaonya wale wanaosemaje?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Unaona, wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto. Twende.
wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Unaona, Qur'ani pia imeweka sawa, inasema Yohana na Petro hawana elimu, na Qur'ani pia imeweka sawa, inasema hawa kabisa wanaosema hivyo hawana elimu. Na ukiona mtu yote anasema kwamba Mungu ana mtoto hana elimu. Ndio sababu unaona wa kwanza kuita Yesu mtoto wa Mungu shetani, wa pili majini wabaya wabaya wachafu wanakanga kwa choo na takataka, hao ndio anamuita Yesu mtoto wa Mungu. Watatu Boni pamoja na grupu yake. Hao ni watu ambao hawana akili. Twende.
Wala baba zao
Unaona, hawana elimu wala baba zao hawana elimu. Twende.
hawana ujuzi juu ya jambo hili, ili wanajisemea tu.
Ndio. Unaona, hii ni maneno ambayo wanajisemea, Hawana uhakika, hawana ushahidi, hawana evidence yoyote ambayo inaonyesha kama Mungu ako na mtoto. Kwa hiyo kusema kwamba Mungu ana mtoto, ukisikia yote msikilize, lakini mjue kwamba ni mtu ambaye hana elimu. Jua kiwango chake cha elimu kidogo. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu kazi yake si kuzaa. Mwenyezi Mungu kazi yake ni kuumba. Yeye ameumba vitu. Wanadamu na wanyama ndio wanazaa. Kazi ya kuzaa ni ya panya, si ya Mungu. Kazi ya kuzaa ni ya mende, si ya Mungu. Mungu kazi yake ni kuumba. Kwa hiyo ukisikia Mungu achana, mtu anasema Mungu ana mtoto, unamjua elimu yake ndogo. Haya, akasoma ngapi tena? Ati Mathayo 3:16, ati kwamba sauti ilitoka mbinguni ikasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Sasa anataka kusema sauti ya nani? Pale kusema sauti ya nani? Na kama unasema ni mbinguni, mbinguni kuna watu wengi, hujatufafanulia ni nani? Mbinguni kuna malaika, mbinguni kuna mpaka ibilisi. Hebu nisomee 10:17 Luka. Wewe uje utuambie sauti ya nani, tufafanulie. Useme ilitoka mbinguni, ndio ikitoka ndio maana yake nini? Tuambie ilikuwa ya nani? 10:17 Luka.
10:17, alafu ni sekunde 10 imebaki.
Ndio.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha,
Ndipo hawasema ngapi imebaki?
sekunde 2 sahihi,
Ah, twende. Wale 70 walirudi kwa furaha wakifanyaje?
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Nini? Twende.
Akawaambia, nilimwona shetani
Akawaambia nini? Unaona, nilimwona shetani,
akianguka kutoka mbinguni.
unaona, akianguka kutoka mbinguni. Kwa hiyo pia shetani yuko mbinguni, anatembea mpaka kule. Kwa hiyo sauti ikitoka mbinguni inawezekana ya shetani. Ukisoma 12:1 Ufunuo inasemekana kuna mwanamke yuko kule mbinguni na alikuwa anataka kuzaa, pengine sauti ni yake. Mbinguni kuna malaika, mbinguni Eliya alienda, mbinguni kuna Enoko, hata mbinguni sasa kuna Yesu. Kwa hiyo tuambie sauti kutoka mbinguni ya Mungu. Wewe kuja tuthibitie sauti ya nani? Na utuambie wapi Mungu amesema Yesu mtoto wangu. Sisi tunafunga chapter. Qur'ani inasema lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo njoo hapa dakika zako 5, alafu nirudi sasa nifanye ukarabati yangu nzuri ya kufunga, alafu tuingie katika maswali.
Haya, huyo ni mwalimu tumemsikiza upande wa Kiislamu. Anathibitisha ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Lakini mimi nayoacha nitoe ushahidi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na wala haina pingamizi.
Na itakuwa na pingamizi hiyo.
Kitu ya kwanza anakuja anasoma Quran, anatuambia makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Na mwalimu wangu amejifanyia mtoto,
Kwani hao makafiri walikuwa wakati wa Yesu?
hata nashangaa kabisa.
Hao hawamjui Yesu.
Anawata.
Lazima tuulize waliokuwa wakati wa Yesu. 14 Mathayo 26. Kitabu watu kama hao. Kitabu cha mwalimu wangu 14 Mathayo 26.
Na mwalimu wangu, na kumi na kitabu cha Mathayo mwalimu wangu
14:26. Watu kama hao ndio nafaa kuuliza watupe habari za mwana wa Mungu ni nani? Si makafiri wa Maka hao hawamjui Yesu.
inasema hivi mwalimu wangu. Naam, wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari
Naam, soma. Leo wanasema walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema nini?
wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yote kwa hofu.
Ehe, wakateremka haraka haraka.
Naye Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo ninyi.
Naye Yesu alinena akawaambia aje? Ehe, akasema
Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe.
20 na ngapi?
14:28 mwalimu wangu.
Soma 29.
26 inasema hivi, akasema, njoo Petro.
Akasema ni njoo Petero.
Akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Akashuka chomboni. Akasema nini? Ehe.
Lakini alipouona upepo akaogopa.
Aha. Luka 30.
Inasema hivi mwalimu wangu, mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Haraka. Akamwokoa nani? Ehe. Kwa nini? Teremka.
Nao walipopanda chomboni,
Walipopanda ndani ya chombo
upepo ulikoma, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hivi mwalimu, hakika wewe
wakasema nini? Wewe wakasema nini? Wakisema nini? Ehe. Nani? Yesu ni nani?
u mwana wa Mungu.
Uliza watu kama hao. Hao ndio wanatoa
Yaani unasema wanafunzi, mwana wa Mungu,
wanasema Yesu ni mwana wa nani? Kitu ya pili anasema majini ndio wanaita mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Pale hawakuruhusiwa kuita Yesu mwana wa Mungu. 11 Marko 13. Haraka haraka.
Kitabu cha Marko mwalimu wangu,
Nafaa kufanya operation ya kutosha yenye ameacha hapa.
na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakisema nini? Wewe ndiye mwana wa Mungu. Yesu alikubali ama alikataa?
Yaani akawakataza sana
Teremka. Alifanya nini?
Nini?
Aliwakataza wasimdhihirishe,
Wasimuite. Lakini wanafunzi wakimuita alikubali.
alikubali.
Kwa hiyo mapepo baada ya kukasirika hapo wakaenda kwa Qur'an, fungua 72:10 na 72:1.
Yaani ndio hiyo sasa, mwalimu wangu.
Walipokwenda kule, maana wamekatazwa huko, wakaenda na hiyo dhana wakasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hana nani?
Ana mtoto.
Hata wachana na hiyo. Kitu ya pili anauliza ya kwamba hii sauti yenye inatoka mbinguni ilikuwa ya nani?
Naam mwalimu wangu. Naam. Naam.
3 ya Yohana 36.
Yohana mwalimu wangu. Naam.
Huyu mwana usiyempokea utakuwa na hatari gani siku ya Kiyama?
Naam. Naam. Yaani Yohana mwalimu wangu.
Naam.
Kitabu cha
Hata saa hii tunacheza cheza, siku ya Kiyama ndio itakuwa patashika kuchanuka. Hapo ndio utajua Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Yohana ngapi mwalimu wangu?
Hiyo 3:36.
3.
3:36, haraka haraka, muda ni kidogo.
Inasema hivi mwalimu wangu. Yeye aliyekubaliwa ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli.
Yeye naam, nani? 3:36, mwalimu wangu.
Inasema hivi,
Hii si mlango
amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiye mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu.
amwaminie mwana wa nani? Asiyemwamini mwana hataona nini? Tunawaita Waislamu, mwamini mwana wa Mungu mkuwe na uzima wa milele, mkikataa ni jehanamu.
Na mwalimu wangu, na mwalimu wangu,
Hiyo pia haina mjadala. Wachia hapo, naona muda imeisha, kuna mambo hata sijamalizia.
lakini hiyo kumbukumbu ni 9:35 mwalimu wangu.
Hata tutakutana kwa maswali.
Hiyo sauti ilitoka wapi? Nilikuwa nataka nimjibu.